Cha akhtaul musallin, yale makosa ambayo wanafanya au tunayofanya sisi wenye kuswali katika ahkam almasbuq, zile hukumu ambazo zinafungamana na huyo anayeitwa masbuq. Na masbuq tukasema ni man sabakahu imam, ni yule aliyetanguliwa na imamu katika swala ya jamaa, bikulli rakaati, kwa rakaa zote, au baadhiha, au baadhi ya rakaa, idadi ya ile swala. Walillahi alhamdu wal minna, tukaona baadhi ya ahkam Jumaa iliyopita, na leo insha Allah tutamaliza ahkam zilizobakia kabla kushika maudhu nyingine chini bado ya akhtaul musallin. Tayib, hukumu ya leo inafungamana na mata yudriku almasbuqu fadlu aljamaa, ni wakati gani ambapo huyo aliyetanguliwa na imamu anapata fadla za swala ya jamaa. Li ahli alilm qawlan, maulama watueleza kuwa aliyetanguliwa na imamu anapata fadla ya swala ya jamaa kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza biidraki raka, kwa kupata raka katika ile swala ambayo amempata imamu ndani yake. Kwa hivyo akipata rakaa moja tu katika zile rakaa ya ile swala, basi huyu masbuk amepata jamaa. Bimaana swala hii ya Isha, wale waliochelewa huo ni masbuk, ampate imam katika rakaa ya nne kabla ya imam hajaondoka kutoka kwa rukuu kuja kwa i'tidali, hapo amepata jamaa. Au ampate imam katika rakaa nne ambayo ni rakaa ya mwisho ya swala hii ya Isha, akiwa bado katika qiyam, bado yasoma Fatiha au yasoma matayasara. Almuhim, huyu masbuk ili apate fadhila ya jamaa ni apate rakaa moja kiukamilifu katika hizi rakaa. Kauli awwal, kauli ya kwanza. Wa kauli thani, na kauli ya pili ambayo maulama wametueleza ni huyu masbuk aliyetangulia, wakati ambapo atapata fadhila ya jamaa biidraki imam, ni ampate imam fi tashahudi al-akhir, katika tashahudi ya mwisho, kabla taslimatul ula, kabla ya imam kutoa salamu ya kwanza. Kwa hivyo aliyetanguliwa amekosa rakaa zote, lakini amempata imam katika tashahudi ya mwisho kabla ya kutoa salamu ya kwanza. Atakapokuja akapiga ihram akiwa juu, alafu amfuate imam chini kabla ya salamu ya imamu ya kwanza, huyu itakuwa amepata fadhila ya jamaa. Huwa qaulu rajih li ahli alilm, na kauli hii ya pili ndiyo kauli ambayo ina nguvu zaidi, yani kauli ambayo ni ya usawa zaidi, kuwa ukichelewa katika swala, ukitanguliwa na imamu umpate kabla hajapiga salamu ya kwanza, umepata fadhila ya jamaa, lakini ni juu yako wewe ulipize au ulipe zile rakaa ambazo zimekupita. Na kauli hii ameiendea Imamu Shafi rahimahullah pamoja na maulama wengineo wengi. Hapa katika hilo nukta kuna baadhi ya watu waliotanguliwa na imamu wanafanya kosa hili. Muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza, utakapokuja katika swala, pale ambapo utampata imamu yupo, iwe ni katika sijda, iwe ni katika kurudi baada ya sijda ya kwanza, wewe uliotanguliwa unampaswa upige takbiratul ihram ikiwa umesimama, alafu umfuate imam pale ambapo yupo. Kwa hivyo ukimpata katika sijda, wewe piga ihram yako katika swala, alafu umfuate pale yupo.
Makosa wanaofanya baadhi ya watu waliotanguliwa, wanamsubiria imamu mpaka anyanyuke juu. Hadha khalal, hadha khata'un, hadhihi khata, ni makosa. Kwa hivyo hata kama ile rakaa umeikosa, umemkosa katika rukuu, wewe mfuate pale yupo, usimsubirie juu mpaka ainuke tena juu, la la. Kwa watu wengi wanafanya haya makosa. Kwa hivyo wewe nenda katika sijida, lakini ujue kuwa ile rakaa umeikosa kwa sababu umekosa nini? Kosa rukuu. Tayeb, hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tutafungia darasa yetu ya leo ni madha yasna'u almasbuq idha sajada al-imam sajdatu sahw. Huyu masbuq sasa aliyetanguliwa amekuja salatul isha, amekosa rakaa tatu za mwanzo, na katika rakaa tatu hizi za mwanzo imam alipitiliwa na kitu ikamfanya imam alete sajdatu sahwi, na huyu masbuq hakupata rakaa tatu za kwanza ambazo amezikosa. Sasa madha yasna, atafanya nini huyu masbuq? Ahli ilm aqwal, ulama wamezungumza kauli nyingi na munakasha mwingi, lakini tutazifanya talkhis samari. Kauli ya kwanza ni kauli aliyosema ulama, huyu masbuq atakapo sujudu imamu sajdatu sahwi, imma alipata ile kosa ama hakulipata, alayhi an yasjudu ma'a al-imam, ni juu yake huyu masbuq amfuate imam, hata kama hajui imamu yasujudu kwa kosa gani au kusahau nini, fa alayhi yasjud. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume Muhammad aliposema, ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru fa idha raka farka'u fa idha sajada fasjudu. Kwa hivyo wewe ukitangulia, ukija ukimpata imamu yasujudu sahwi, wewe pia sujudu hivyo hivyo, hata kama hukupata hilo kosa au hiyo asaha. Kauli ya pili ya maulama wakasema huyu masbuq laysa alayhi wujub sajdatu sahwi, yeye ankosa ile rakaa ambayo au mwanzo wa swala ambao imam alifanya halal. Kwa hivyo yeye sahau haimuhusu. Kwa hivyo yeye akisujudu imam, yeye atafanya hata sujudu, bali atainuka afanye nini? Alipe mafatahu minas sala katika swala. Kauli ya tatu ni kauli ambayo maulama wakafanya tafsiri, wakasherehesha zaidi, pambanua zaidi yani. Wakasema, wakaiangalia hilo sahau sasa, wakasema hilo za sahau imma iletwe kabla salam au iletwe baada salam, ima iletwe kabla ya salam au iletwe baada ya salam. Kwa hivyo wakasema maulama wa kwanza wakasema hilo sahau sahau itakapoletwa kabla ya salamu, fa'ala almasbuq an yasjud, ikiletwa kabla ya salamu, huyu masbuq naye lazima asujudu na imam. Wa idha sajada al-imam ba'da taslimatu al-ula, na atakaposujudu imam baada ya kutoa salamu alafu akasujudu, basi huyu masbuq haleti ya sahau. Tafsiri kwa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi hukumu za masbuq tumezifanyia talkhis na summary ili katika swala zetu tusipate ishkalia, tusipate ghumudh, tusipate tabu. Tayeb, tumetaja kuhusu yetu sahau, tutaielezea kwa ufupi, ambayo itatufungulia maudhui ya next Friday inshallah tukiwa hai. Ni jambo ambalo tunaoswali wingi hupata ishkalia na hili jambo. Kuna baadhi ya watu Imam anasujudu au anakuja juu, watu wanaganyika mara mbili, hawajui wamfuate imam, hawajui wasimfuate. Ni nini hukumu ya sijda sahau? Tutaisoma insha Allah kwa ufupi hivi hivi, dakika 10 zetu, dakika 5, muhimu tuijue, kwa sababu ni katika fiqhu sala, ni katika ufahamu wa wewe Muislamu ujue swala yako, na min dhimni katika mambo ya ndani ya swala ni sijda sahau. Sasa nini maana ya sujudu sahau? Maana yake ibaratun an sajdataini yasjuduha almusalli lijabri alkhalal hasil fi salatihi min ajli sahau, wa asbabuhu thalathatun: az-ziyadatu wan-naqsu wash-shakku. Sijatu sahau ni kule kusujudu kwa anayeswali sijida mbili ambazo anazileta hizi sijida mbili kwa madhumuni ya kuziba khalal, makosa ambayo yalimtokea ndani ya swala yake. Na makosa haya ni yanaletwa kwa sababu tatu, mpaka ile sijida isujudiwe, kwa sababu zake ni tatu. Sababu ya kwanza, aziadatu, ni huyu mwenye kuswali atakapoongeza kitu katika swala yake, au naqs, au atakapopunguza kitu katika swala yake, au shak, au awe na shaka katika swala yake. Kwa hivyo atakapozidisha afaa alete sijida mbili, atakapopunguza na ajue yeye amepunguza au atanabahishwe, basi ataleta sijida mbili, au awe na shaka katika swala yake, basi ataleta sijida sahau mbili. Kwa hivyo insha Allah hii ndio taarifu, definition ya sijida sahau. Katika Ijumaa itakayokuja insha Allah tutakwenda kuanza hapa, tuichambue kwa undani hilo sahau. Wakati gani mtu akizidisha azidishe nini, wakati gani apunguze apunguze nini, wakati gani asahau asahau nini, na hukumu zote ambazo zinafungamana na hilo sijda ambayo yaitwa sujud as-sahau. Kama kuna swali lolote waweza uliza, na kama hakuna basi tufunge darasa yetu. Naam Sheikh Muhammad. Asante, ni swali zuri amesema Sheikh wetu. Kama imam amekosa, amekosea, imetokea lahan na akhta fi qiraati, katika kiraa chake, je, kuna sijidatu sahau hapo ama hakuna? Maulama tueleza hivi, katika lahan, katika akhta ya katika kiraa, basi haiwajibiki sijidatu as-sahau. Kwa hivyo imam akikosea, akiruka aya, sisi maamum, ndio maana Mtume akasema kuwe na ahlul nuha hapa nyuma, wao wamtanabahishe, wamkumbushe tu, ile inatosha yeye kurekebishwa, ili afanye nini, ajirekebishe inda alqiraa, walakin la yujbiruhu an yati bisajdati as-sahau, bali haimfanyi yeye lazima alete sawa kwa sababu amekosea kiraa, amekosea dhumu, amekosea kasra, amesoma sura hii akachanganya, la. Lakini tutakuja kuona inaletwa ile sahau kwa sababu gani, na kuzidisha ni tu katika ino taarifu ziada wa naqs wa shak. Katika waliozungumzia katika mambo haya matatu hakuna qiraa, hawakuzungumzia kuhusu alqiraa hapo. Kwa hivyo inshallah Allah tupe. Naam Sheikh, swali. Naam. Naam. Ahsan, jazakallah khair. Fi salati aljamaa, katika swala ya jamaa, maamum akifanya kosa atarekebisha vipi ili kosa lake? Kuna kosa ambalo makosa ya maamum mara mbili. Kuna kosa ambalo maamum akilifanya linabatilisha swala yake hata kama yuko nyuma ya imamu.
Na kuna kosa ambalo maamum akilifanya linachukuliwa na imam, yani ile swala yake inakadhiwa bimujarrad yeye yuko nyuma ya imam, basi hilo swala yake huyu maamum imebebwa na imam. Kwa hivyo haimlazimu imam maamum afanye nini? Arekebishe katika ile swala yake madamu yeye katika jamaa. Lakini huyu anayeswali maamum, kwa mfano, idha irtadda fi salah, atakaportadi ndani ya swala yake, mathalan ametoka katika Uislamu, yani akaitakidi yeye katika jamaa kwa mimi si Muislamu tena, au akafanya kitu ambacho kitamtoa katika Uislamu, hapa hana swala aslan, batala as-sala. Kwa hivyo kuna makosa mengine ambayo akiyafanya yanamtoa katika dini, yanamtoa katika swala hasa huyo. Lakini makosa mengi ambayo yanamtokea huyu maamum, imamu anafanya nini? Anayahami. Kwa hivyo swala zetu maamum, imamu anazibeba hata makosa yetu pia. Naam, Sheikh.
Mara mwisho nimechelewa baada ya rukuu, sijawahi jamaa.
Raka ya mwisho umechelewa baada ya rukuu, sasa unaweza kama utapata jamaa, utapata jamaa kwa kauli ya pili. Kauli ya pili, wewe umekosa ile rakaa kwa kosa rukuu, raka ya mwisho, lakini umpata jamaa kwa sababu imam hajatoa salamu ya kwanza, sawa eh? Lakini akitoa salamu ya kwanza wewe huna jamaa. Ukimpata kabla ya salamu ya kwanza wewe una jamaa, lakini faatimu, itabidi usimame uregeshe zile raka ambazo umezikosa, kama ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne. Na kwa sababu gani tunasema salamu ya kwanza? Mbona salamu ya pili? Kwa sababu swala ina taarifu ya swala inaanza kuanzia nini? Takbiratul ihram, na inamalizika nini? Bitaslimati ula, kwa salamu ya kwanza. Kwa hivyo salamu ya kwanza umeshatoka katika swala, hii ya pili ni sunna. Naam. Naam, swali lingine. Karibu. Naam. Asante. Huyu maamum katika swala na imam katika raka mwisho yeye akafanya kama kuinuka, amepitikiwa na ni maamum, alafu akarudi. Huyu swala yake ni vipi? Swala yake ni vile vile, amefanya kosa na imam atarudi na la shayna alayhi, hana kitu ambacho ataleta kama ni sahau ama ni nini. Hiyo ni swali ni nzuri sana, itakuja katika darasa iliyopita kwa huku ambako mpaka kuja na sahau. Je, ukienuka ufikie wapi katika kuenuka kwako ndio itakulazimu wewe uje na sahau ama usije na sahau? Tutaielezea inshallah katika darasa inayokuja biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala amin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.